Uhondo TV kazi yetu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba. Askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU wa mkoani Dodoma Christopher Kione mwenye umri wa miaka 23 anayetuhumiwa kumnywesha sumu mtoto wa dada yake mwenye umri wa miaka 7 anashikiliwa na polisi mkoani Dodoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Gilles Muroto amesema upelelezi wa tuhuma dhidi yake unaendelea na ushahidi wa kutosha ukipatikana atafikishwa mahakamani.
Kwanza tuhuma hizo zinachunguzwa na askari alishakamatwa, yuko kituoni namshughulikia, na upelelezi ukikamilika, kama kuna tuhuma ushahidi utaonekana, atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Sisi hatuna mipaka, askari akitenda kosa anashughulikiwa kama mtu mwingine. Tunaye, tumemshamzuia tu yuko. Afya yake imeimarika, ndio maana ameachiwa na hospitali. Kwa hiyo tunaendelea naye katika uchunguzi.
Mtoto alitibiwa katika hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa siku 9 akiwa chumba cha uangalizi maalum na kuruhusiwa siku ya 11 baada ya afya yake kuimarika. Askari huyo anayedaiwa kumchukua mtoto wa dada yake akiwa shuleni na kisha kumnywesha sumu alikamatwa akiwa mkoani Morogoro akiwa amekunywa sumu kwa lengo la kujiua katika chumba cha gesti iitwayo Twins ya Msamvu, kata ya Mafisi. Alipelekwa hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu ambapo naye alilazwa ICU kabla ya kupewa uhamisho kwenda hospitali ya mkoa wa Dodoma kuendelea na matibabu. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.